Yes.
Maoni yako ni yapi kwa mambo ambayo yalitukia jana kule KICC kuhusu the report given by the president and Dr. Oburu Odinga in regards to the 10 point agenda?
Okay. Kivyangu, kulingana na jinsi ambavyo walifanya, kulingana na wao, Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Oburu Odinga walifanya kulingana na kujua kwamba wako sahihi kabisa. Lakini katika grupu ingine ya kina Babu Owino, akina Orengo,
Before tufike kwa Babu Owino, nataka maoni yako kulingana na kile ambacho kilifanyika jana. Hapo kwa Babu Owino na kina Sifuna tunakuja.
Okay. Ndio maana nasema wanajua kwamba wao wako sahihi, lakini grupu ingine basi wanajua kwamba kitu walifanya kile pale ni kitu chenye na ambacho si sahihi.
So maoni yako.
Sasa kivyangu mimi naweza sema hivi, kulingana na zile venye na ambavyo walivyokaa pale chini wakaelewana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakasema kwamba itakapofika tarehe 7 mwezi wa 3 2026 wawe wamekamilisha baadhi ya yale mambo yenye ambayo yalifanya watu wakaenda maandamano. Kwa mfano hivi sasa mimi nimekuwa mtu wa kwenda maandamano sana.
Ulikuwa kwa maandamano?
Hakuna maandamano sijawahi kosa kwenda.
Umekula tear gas?
Tear gas nimekula.
Hey.
Hata kuna ingine iliniangukia kwa mguu wakati tulikuwa tumeenda maandamano ya nane nane. Tulikuwa tumeenda maandamano pale. So kuna tear gas iliniangukia kwa mguu. Na bibi yangu alikuwa anatazama kwa TV hiyo siku.
Oh my goodness. Oh my
Walikuwa sitting live. Alipoona alinipigia simu immediately.
Akijua bwana yake kama
Akiniambia please, kama unapenda mtoto wako kuja nyumbani.
tafadhali rudi nyumbani.
Kumbe yeye aliniona pale na mimi ni sikuwa anajua kama ameniona. Tu juu anajua tu napenda msichana wangu. Aliniambia tu kama unapenda mtoto wako toka town ukuje.
tafadhali
So ilibidi nikafikiria mbona ameongea hivyo. Ilibidi nikaachia maandamano hapo, nikafunga vitu zangu, nikakuja nyumbani. Sasa maandamano ni mzuri kwa sababu ukiangalia maandamano yalifanya watu kama akina Mbadi, akina Joho wakaingia kazi. Lakini wale watu wenye ambao walienda maandamano, hata saizi kuna viwete wako kwa nyumba zao, wamevunjika, wengine wamekufa, lakini hawajapata fidia yote ile. Hawajapata manufaa yote yale. Ndio maana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipokaa chini akasema sasa watu wanaumia, watu wanahangaika. Unapata kwamba baadhi ya wenye wanaenda maandamano kuna wakora hapo, wanaibia watu wenye wako biashara zao. Akajaribu kutafuta njia na mbinu yenye maandamano inaweza achwa, because maandamano ikiachwa watu hawataumia, vitu hazitaibiwa, tear gas hazitarushwa. Wakakaa chini na Mheshimiwa Ruto, wakaelewana kwamba tukifanya hizi na hizi na hizi, hao watu wetu hawataenda maandamano, hao watu wetu hawataumia. So hiyo nini ilikuwa inafaa ifanyike jana. Sasa mimi kivyangu hakuna kitu ambacho waliweza kufanya vyenye na ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alivyokuwa anahitaji. Kitu wanazidi kusema ni kwamba waliachwa kwa serikali. Serikali yenye ambayo wanasema waliachwa ndani, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisema vizuri ya kwamba hadi 2027. So ikifika next year mwezi kama wa 5, 2027 mwezi wa 5, hao watu wa ODM wanafaa kujiondoa kwa serikali, waachie Ruto kazi yake, warudi hapa, watafute jinsi ambavyo watasimamisha candidate wao wa ODM.
Oh, yeah.
Na kama hayuko basi, wakitaka kusupport Mheshimiwa Ruto ni sawa, lakini hawafai kuendelea mpaka kupita 2027 kulingana na mimi.
Okay.
Yes.
Oh my goodness. Huku choka kumechacha. Kuna yule ambaye anasema government inafanya kazi, kuna yule ambaye anasema kidogo government haifanyi kazi. So wacha turudi kwa swali letu ya pili na tutarudisha kwa bwana wetu speaker. Bwana speaker kidogo anasema government inafanya kazi, kwa hivyo wacha tumuulize swali ya pili. Bwana speaker, leo kumekuwa na the Linda Mwananchi Brigade.
Yes.
The Linda Mwananchi Brigade wanasema kuwa the 10 point agenda ambayo ilikuwa kati yake nani Raila na Ruto ya kuwa haijatimizwa. Unaona? Tukapata mwanabunge wa Embakasi East Bwana Babu Owino amesema the government imetekeleza negative 1% of the 10 point 1% of the 10 point agenda.
Negative.
Like hiyo ni ile tukipatiana gauging from 1% to 100. Yeye sasa amesema hata hiyo 1% ni nyingi, akasema tupatie negative 1. Unaona? Sasa we maoni yako ni yepi kulingana na the 10 point agenda lies yenye imekuwa launched leo na kina Babu Owino, James Orengo, si Bwana Sifuna na wengineo?
Maoni yangu kwa 10 point agenda ni kwamba serikali, jinsi tulienda maandamano, tulikuwa tunatetea bad governance kupitia finance bill, lakini hiyo wakati ilipata sisi wote tulishirikiana kwa kauli moja, tukasema ya kwamba jinsi tunavyoongozwa sio jinsi inavyofaa tuongozwe.
Tuongoze.
So by the time tulishirikiana tukaenda maandamano, serikali ilisikia kilio ya wananchi, na hapo ndio mzee Raila Amolo Odinga pia aliamua ya kwamba sasa juu gani, juu by the time kuna maandamano vitu mingi sana zinaharibika.
Naam.
So aliamua ya kwamba juu by the time walikuwa na kampeni, President William Ruto alikuwa na ajenda zake na mwenda zake Raila Amolo Odinga pia alikuwa na ajenda zake.
Naam.
So hao ndio walikuwa vigogo wawili wenye walikuwa na wania hiyo kiti ya urais. Bahati mzuri President William Ruto ndio alichaguliwa kuwa mshindi. So by after hapo Raila Amolo Odinga jinsi alikuwa anapenda Kenya na alituambia kwamba kila mara to make sure kwamba tumeweka Kenya mbele na kuna mtu ule anafaa ajipende kuliko Kenya, tuweke Kenya kwa kwanza.
Mbele. Kwanza.
So by the time walikuja wakashirikiana na Rais William Ruto, nadhani ya kwamba ajenda za chama cha UDA kupitia William Samoei Ruto iliunganishwa na ajenda za ODM kupitia Raila Amolo Odinga, na hapo ndio 10 point agenda ikatokea. Hii ilikuwa mambo ya kuleta usawa, compensation kwa wale waliathirika, kujenga mabarabara, mambo na infrastructure na hizo zote. Muda yani hatuwezi wapeleka mbio ya kwamba kila kitu lazima ifanywe within the time period ya hizi 5 years. So kuna zile wameanza kufanya na kuna zile bado. Kama hata ukiangalia hii highway ya kwenda Kisumu tayari, Rironi Mau Summit tayari ilikuwa imeanza, na ukiangalia kuanzia serikali ya Kenyatta, tukuje kwa serikali ya Moi, tukuje kwa serikali ya Kibaki, tumalizie na serikali ya Uhuru.
Rironi Mau Summit.
Hiyo njia imekuwa ikiua watu wengi, watu wetu wengi sana, ambapo mtu anaweza sema ya kwamba Rais William Ruto ni mbaya, ni maybe mtu hajaipoteza, maybe rafiki yake ama mwandani wake kwa hiyo barabara. So kama hizo serikali zote, hiyo muungo yote imepita na hizo vitu zinafanyika, lakini hakuna mabadiliko. By the time tumekuwa na serikali ya William Samoei Ruto, sasa hii ndio barabara imeanza na inaendelea kutengenezwa. So hiyo ni mmojawapo ya zile agenda, zile maoni zenye ziko kwa 10 point agenda yenye imeanza kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Hapo ndio tumepata stadium ile ya maana karibu saa hii East Africa, East and Central Africa. Hii kiwanja yetu ya Atlanta Stadium yenye ikimalizika itakuja kuitwa Raila Amolo Odinga Stadium. Hiyo ndio kiwanja bora zaidi, hakuna ingine. Hiyo ni under leadership ya William Samoei Ruto.
Ruto.
Ukiangalia affordable houses pia zinajengwa, hiyo pia ni Chini ya uongozi wa William Samoei Ruto. Hiyo ni yani, hizi miaka 3 amekuwa kwa uongozi, tayari ametuonyesha tunaelekea wapi.
Singapore.
Ngoja kabla tuendelee, niko na swali.
Ngoja tu nimalize.
Ngoja amalize kidogo.
Ngoja nimalize, alafu
Ngoja tu kidogo amalize. Swali inakuja.
Haya.
Swali utauliza, utajibiwa. So unaona, kwa hii serikali ya William Samoei Ruto pia ndio tunapata aliangalia Kenya mzima. Ukiangalia ministry ile nini yako nayo imeshirikisha Kenya mzima, ambapo utapata Wakikuyu wako ndani, Wajaluo wako ndani, Waluhya wako ndani, Wapwani wako ndani, na jamii yake pia wako ndani, Wakamba wako ndani. Jamii ile imewachwa sijaona, wote wako ndani. Na under hii serikali ya William Samoei Ruto ndio mzee Raila Amolo Odinga alipewa doketi ngapi? Tano za ministries. Mshindane na mtu ateuliwe, alafu bado kwa serikali yake akuambie leta watu wako kiasi fulani tufanye nao kazi. By the time aliwaweka hapo, si alitoa wake?
Ile time alifika mwisho akashindwa, sasa hii serikali inataka kunyang'anywa na Gen Z ipewe Raila, akaona wacha achukue hawa ndio waweze kumfanya nini, kumfanya serikali yake ikuwe nguvu.
Hiyo sikiza, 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 ukiangalia mali hiyo nini ilitokea, hiyo shida ilitokea, si ati aliwaleta ili wamuongeze nguvu, juu tayari Kenya ilikuwa ishatulia.
Si eti aliwapea. Hapa aliwaleta wamtetee, si kumuongeza nguvu,
Haya, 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 haya.
Kumtetea kwa njia gani?
kumtetea kwa sababu hii serikali ilikuwa imebakisha kidogo tu, ni kama mtu ameninginia kwa kamba, ingekatika tu hivi Ruto alikuwa aende nyumbani.
Then wacha nikwambie, hiyo tunashukuru Mungu sana ilifanyika kama bado tuko na mzee wetu Raila Amolo Odinga ambaye angeona mbele kinachokuja yenye sisi bado hatuoni.
Haya. Haya, kidogo kidogo sasa nitawakatiza kidogo Bwana Spika.
Yes.
Bwana Spika, swali ilikuwa maoni yako ni yepi kwa 10 point agenda, lakini umegusia mambo mingi kidogo ambayo yanaibua maswali ibuka.
Yes.
Maswali ibuka ni kama ya kwamba Talanta Stadium, affordable housing, unajua hiyo pia ni topic kivyake. Pia kuna wale ambao wanasema kidogo Talanta Stadium iko na corruption ndani yake.
Kubwa sana.
Kuna wale ambao wanasema affordable housing iko na koro so, oh my God. So kwa hii affordable housing, Talanta Stadium, kwa yale ambayo Ruto amefanya Rironi Mau Summit, hayo ni maswali ambayo tukianza kuulizana sasa hatutamaliza. Unaona? So kwa hivyo acha tusikie Bwana Enoch anasema yepi kuhusu 10 point agenda ambayo kina Babu na James Orengo waliongelelea leo.
Okay, tena lies agenda zenye ambazo zinaweza kuzinduliwa leo. Mwanzo mi naweza sema kwamba hata hiyo negative zero, one angepewa negative zero kama ingekuwa. Kwa sababu gani? Hiyo 10 point agenda ilikuwa mwanzo, sana sana ihusishe corruption katika taifa la Kenya na wajibikaji katika taifa la Kenya yenye ambayo inafaa kuanza na Mheshimiwa Ruto ambaye ndiye rais wa taifa la Kenya. Lakini ukiangalia pale corruption, jana nimeona tu Mheshimiwa Ruto tu anasimama tu na akili zake, anasema vizuri ya kwamba ile 10 bill 11 billion ya SHA yenye wanasema iliibiwa, hiyo ni wazimu. Wazimu aje na Audit General ndiye amefanya hiyo kazi, akasema kwamba tuko na upungufu wa 11 billion. Tuende kwa ofisi ya Kindiki ambaye ni deputy president, katika ofisi ya bibi yake yenye imetumia 44.5 billion, million, not billion, million yenye iko kwa budget. Alafu utasikia tu mawazimu zingine wanatoka tu wanasema hao ni wazimu. Sasa katikati ya huyu mwenye anasema anaita wengine mawazimu na yeye nani wazimu? Kwa sababu huyu umeandika kazi Audit General akufanyie kazi, amesema hapa tuko na shida, basi si umtoe kwa kazi ili tukaweze kujua kwamba hakuna corruption. Number 2, vitu zenye na ambazo Raila Amolo Odinga alitilia mkazo. Tuko na waziri wa barabara anaitwa Kipchirchir, asikiki mahali popote, ajali zinafanyika. Yaani amekuwa akizunguka kwa ministry karibu 4.
Hata akiitwa parliament haendangi. Hata ajali ikifanyika, kama kwa mfano pale Malaha katika upande wa Western, kulitokea ajali ambayo iliweza kuua watu zaidi ya 23. Jamaa hata haonekani, hata ongea aseme hata anything. Barabara zetu maji imeweza kukuja juzi Nairobi, imeweza kuua watu zaidi ya 18. Haonekani. Sasa mtu kama huyo, si Ruto angekuwa amemtoa kwa sababu yeye mwisho wa mwezi anaenda anatoa pesa, anatumia, lakini hakuna kazi anafanya. Hizo ndio baadhi ya zile maneno zenye ambazo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Ruto waliweza kukaa chini na wakaweza kusema. Ndio maana unaona akina Babu na Sifuna na wale wachache wenye ambao wamejitokeza wakisema kwamba huo ni uongo. Kitu chenye ambacho kinanifurahisha mwanzo, unajua Raila amesimama katika taifa la Kenya mara zaidi ya 5 kama rais. Hajawahi pita. Sasa huyu Sifuna mwenye ambaye mnaona, Sifuna hata saizi akisimama asema anataka kuwa president, hata asipopita, kwani Raila alikuwa anapita? Si unakuwa na umaarufu?
No.
Simama pale uanguke, utakuwa opposition leader. Na ukiwa opposition leader, uko na nguvu mingi kuliko hata hiyo rais. Raila hajawahi taka kuwa president. Anajaribu, anafika pale, anaenda anaongea na yule mwingine, wewe mimi sitaki kwenda hapo. Leta bibi. Unaona? Kwa sababu kuna utamu katika opposition.
Unajua, acha nikwambie kitu moja.
Haya, niambie.
Mwanzo, sasa tusidanganyane. Ili uwanie urais, mwanzo kabisa lazima ukuwe na financial muscles. Hiyo ni kitu Sifuna hana. Ili uwanie rais, lazima ukuwe na agenda zako zile unataka kufanyia wananchi.
Lakini sasa mbona Lakini sasa mbona lazima ukuwe na financial muscles?
Hiyo.
I thought maybe election inafaa ikuwe free and fair, man kidogo system ndio itaki sisi kama wananchi.
Ngoja, nataka kumuuliza kidogo.
Hatuwezi danganyana ya kwamba election ni free. Hiyo ingekuwa hivyo, hata allocation ya IEBC hatungekuwa tunaweka.
Changishwa, kwani Raila alikuwa tunachangia yeye?
Nani atamchangia?
Si Raila tulikuwa tunamchangia.
Ndio, lakini unaona hata ukichangiwa inafaa uchangiwe at least 5%, 95% ni yako.
Na speed ya Raila iko kwa kina Sifuna hao.
Juu huwezi niambia Wakenya wote watakuja kukuchangia ndio usimame, na mwanzo hata hujawapatia ajenda zile unataka kuwafanyia. Eh? Na ndio maana nilikuwa nasema hao watu wakiona ya kwamba ajenda za serikali haziingiani ama zimefeli, au wenyewe watuletee ajenda zile wanaona ziko sawa.
Ziko sawa.
Unaona vile Raila alifanya, aliona ya kwamba ajenda za William Samoei Ruto hazijakamilika, akaleta zake wakaunganisha, ikawa kitu inaweza saidia raia.
Hazijamfurahisha.
Au kwa hizi 10 point agenda lies, umeona ni gani wameongezea yenye inaweza saidia raia?
Haya, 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 haya.
Iko hakuna.
Watazamaji, our fellow viewers, people of the internet. Umeona hapa kumechacha ndani ya AFANICK Media TV, tuko na speaker wa bunge la mwananchi na coordinator wetu hapa. Kidogo mambo yamechacha kidogo hapo, wanaletana juu haya, mara rais anafaa kulipa 95% ya campaign whatever. Mwingine anasema kidogo rais hafai kulipa, anasema kuna corruption ndani yake. Tumesikia kuna corruption ndani ya SHA, ndani ya Talanta Stadium na mengineyo. So we shall resume these conversations tomorrow so that we can have an elaborate conversation so that we get to understand which part of the government is working and which part of the government is not working. So our fellow viewers, goodbye for now, and we shall see you tomorrow. See you in the next one.